Tunaelewa kwamba kuhama kwenu, kupangwa upya kwenu kuna changamoto kadhaa kama zilivyotajwa hapa. Nataka niwaahidi kwamba serikali kama nilivyosema tumeshalitambua kundi hili, na niwaambie kwamba katika mpango wetu huu kuna lengo tumeliweka linasema serikali itashirikiana kuikuza na kuiendeleza sekta binafsi. Ndio lengo letu kwenye mpango huu. Na katika sekta binafsi, kundi lenu ni sekta binafsi. Na katika maeneo kadhaa nilikuwa naongea kwamba lengo letu ni kuwafanya wamachinga wakae mahali pazuri, wafanye biashara vizuri, wahitimu, wa graduate, watoke kwenye machinga waingie kundi maalum la wafanyabiashara, ili tutanue wigo wa kulipa kodi. Kwa hiyo lengo letu serikali ni hilo. Na kutokana na lengo hilo, yale yote ambayo mmeyasema kama ni changamoto tunayaelewa na tunakwenda kuyafanyia kazi. Ndiyo tumehama, tumepangana, lakini kuna wenzetu wamekosa maeneo, tunalitambua. Na kwa maana hiyo ndio maana juzi nilipokutana na mkuu wa mkoa nikamwambia mkuu wa mkoa, nendeni wekeni mipango mizuri Karume, lakini acha wamachinga warudi haraka Karume. Na niliamua hivyo nikijua kwamba kukaa kwenu nje kuna changamoto nyingi, biashara haifanyiki, familia zinasubiri. Nikasema pamoja na kwamba tuna lengo la kujenga masoko mazuri, lakini sio sasa kwa Karume. Waachie Karume warudi, waombe wajijengee, baadaye tutakuja kuishughulikia Karume. Lakini kwa sasa ni nini? Kwa sasa nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariakoo. Kariakoo imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariakoo tutawarudisha nadhani na wengine wataingia. Kwa sababu Kariakoo ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500. Lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na. Kwa hiyo kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariakoo. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa, twende tukajenge Jangwani. Na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua ya manunuzi, aanze kutafuta sasa mkandarasi atakayetujengea Jangwani kwa ramani ambayo kama alivyosema mtashirikiana na mtakubaliana, tutajenga Jangwani. Baada ya Jangwani sasa tutaelekea Karume, kwa sababu lazima katikati ya mji kuwe na masoko yale yanayotakiwa yenye miundombinu yote, lakini masoko ambayo yatafanya kazi mchana na usiku. Wale watakaoweza kufanya usiku watafanya usiku, wale ambao watafanya mchana wafunge maduka usiku, ni hiari yenu. Lakini lazima tujenge masoko ambayo yatakuwa yanafanya kazi masaa 24 yenye huduma zote pamoja, kwa sababu nimeambiwa kuna kanzidata nzuri, pamoja na mifumo ya mitandao ambayo itawasaidia kufanya kazi zenu. Yote tutaweka katika masoko. Hayo sio masoko ya mwisho ndani ya Dar es Salaam. Tunajitahidi kutafuta maeneo mengine pamoja na yale mmeyapendekeza kwenye risala yenu, maeneo mengine ya wazi ambayo tutaweza kuweka masoko kule katika maeneo wilaya nyingine, ili watu wote wasimiminike katikati ya mji. Maeneo mazuri ambayo watu wanafika, tutaweka masoko ili watu wa pembezoni kule waweze kuyatumia, na yenyewe ni masoko ya hadhi ya juu. Serikali yenu inafanyia kazi hilo. Tunahangaika kutafuta fedha, ziwe za ndani, ziwe tutakazopata nje kwa mikopo rahisi, lakini tuna lengo la kufanya hayo masoko, tukijua kwamba hata kama tutakopa, tutajenga masoko, baadaye tutakusanya fedha kutoka masoko, tutarudisha tulikochukua.
Tutakopa kwenye mabenki ya ndani ili tufanye hiyo kazi.